Leo ni siku nyingine tena, kama kawaida yetu Minja Kilimo hatujawahi kupoa kukuletea maarifa hadhimu kabisa kutokea shambani. Na siku ya leo tunaendelea kwenye mwendelezo wetu wa kilimo cha nyanya na matunzo yake kwa wiki ya kwanza. Na leo tumemtembelea mkulima ambaye nyanya hii ameipandikiza wiki moja iliyopita, mpaka leo imetimiza siku 7. Tunahitaji tukuonyeshe sasa ni dozi zipi anaanza nazo kwa wiki hii ya kwanza. Na wewe ambaye unatufuatilia unahitaji kujifunza kilimo, unaweza ukafuata mwongozo huu, utakuongoza na utafanya vizuri kwenye nyanya zako. Twende pamoja. Dawa ambazo amejiandaa nazo au ambazo zinaanza kwa wiki ya kwanza ni kama unavyoona, an Iron Force, ambapo hiyo ni dawa ya wadudu ama sumu, ni sumu ya wadudu ambayo ina viambata viwili. Ina kiambata cha Profenofos ndani yake pamoja na Cypermethrin. Na ikumbukwe kwamba mkulima, kuna vitu viwili kwenye hizi sumu pamoja na dawa za magonjwa ya ukungu. Kuna jina la biashara ambalo tunaita trade name, lakini kuna common name ambalo ndio dawa yenyewe tunaita active ingredient. Kwa hiyo hii ni Iron Force, ila kilichopo ndani ni Profenofos. Kuna nyingine inaitwa Profecron, kilichopo ndani ni Profenofos. Kuna nyingine inaitwa Mopafos, kilichopo ndani ni Profenofos. Kwa hiyo kila kampuni inakuwa na jina lake la biashara, lakini dawa inayotengenezwa mule ndani inakuwa ni moja. Hiyo elimu inapaswa uwe nayo vizuri, ukae nayo vizuri. Kwa hiyo ambacho unapaswa kukishika ni kile kiambata kilichopo. Sasa baada ya utangulizi huo kwenye dawa, tuendelee sasa. Kwa hatua hii tuna Iron Force, lakini ikianza hatua ya maua wiki ya tatu, ikishafunga wiki ya tatu hii nyanya tayari itaanza kuweka shada za maua na kuanza kufungua maua. Hatua ile tayari kuna hatari ya kuvamiwa na Tuta absoluta ama kantangaze kwa jina maarufu. Kantangaze anaingia kwenye hatua ya tatu ya ukuaji ya nyanya ambayo ni hatua ya maua na matunda. Kwa hiyo nyanya ikifika hatua hiyo wiki ya tatu, hatuwezi kuendelea na Iron Force peke yake. Lazima utafute dawa yoyote yenye kiambata cha kumwangamiza kantangaze. Ziko nyingi sana. Kwa mfano dawa zenye emamectin ndani yake zinafanya vizuri kwa kantangaze, lakini dawa kama Snow Tiger fanya vizuri sana pia. Coragen ziko nyingi, Spidex, zote hizo zinapambana na huyu mdudu kantangaze. Kwa hiyo ikifika hatua ya maua na matunda, dozi inabadilika ama inaongezeka. Kwa hiyo tutakuwa na hii hapa kwa ajili ya kutakuwa na Iron Force ama dawa yenye Profenofos kwa ajili ya kudhibiti wadudu wanaokata na wanaofyonza, lakini tutakuwa na dawa kwa ajili ya kudhibiti kantangaze. Kwa hiyo nyanya kila hatua ina mahitaji yake ya sumu, na wakulima wengi tunafeli kwa sababu unakuta nyanya iko hatua ya maua na matunda na tayari pengine umeshavamiwa na kantangaze, lakini unatumia dawa yenye Profenofos ndani yake, haiwezi kukusaidia. Utakuta unapuliza sumu lakini huoni matokeo, nyanya zinaendelea kutobolewa na hali inaendelea kuwa mbaya shambani. Kwa lazima tuzingatie aina ya sumu, aina ya dawa kwa hatua ya mimea yako, lakini zaidi pia kwa uvamizi wa wadudu ambao unawaona shambani kwako. Mpaka hapo Minja Kilimo hatuna la ziada. Tunaamini kuna kitu umepata katika wiki ya kwanza ya ukuaji wa nyanya yako, nini unapaswa kufanya. Na sambamba na matumizi ya sumu pamoja na dawa za ukungu, lakini baada ya ndani ya wiki hiyo lazima uhakikishe unaweka mbolea, na mbolea ambazo tumeshaeleza sana kwenye video nyingi ni mbolea zenye phosphorus kwa wingi ambazo ni maalum kwa ajili ya kupandia. Kwa hiyo nyanya yetu hii katika hatua hii inahitaji phosphorus kwa wingi ili izalishe mizizi ya kutosha, shina imara kwa ajili ya kujiandaa na kazi kubwa ya uzazi ambayo inaelekea hapo mbele. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.